Kaka mambo.
Sawa.
Samahani, nilikuwa namuulizia Mama Nuru, sijui unamfahamu.
Yaani wewe sabufa uniuzie shilingi 20,000 itakuwa ya wizi hiyo. Na una uhakika gani kama mimi sitoi sadaka? Jose hajalala nyumbani, naenda kumsemea kwa mwenyekiti.
Mimi namuulizia Mama Nuru.
Unajua hizi kazi yaani tunapata shida. Kwani jana
Mtu wenyewe anasema ameshapona. Kumbe hajapona lolote, ndio maana nakwambia dokta, ukimkamata funga kamba, beba, peleka hospitali Mirembe, maana anatusumbua sana. Seti mama.
Ndio.
Kama leo asubuhi nimemwambia nikuletee chai. Akakuja kuniambia mimi kopra chooni ya nini? Chai na kopra chooni vinahusiana nini?
hapo
Hapo ajidai nimepona, nimepona. Kapona gani pale? Amepona nini kabisa?
hapo sasa. Yule bado hajapona vizuri, lakini yeye anang'ang'ania kwamba amepona. Kwa sababu sema wale watu wanakuwa na nguvu. Jana si unaona nilivyomkamata? Alikukuluka akatumia meno akaning'ata hapa. Nilivyomwachia akakimbia. Sasa leo nimekuja na kamba. Umeona hii kamba? Hii kamba haiwezi kukata. Mimi nikishamfunga na mweka begani. Milembe.
Ndio hilo hilo.
Una mbinu za kumkamata? Jana nilikutegemea lakini ukaniangusha.
Wale inahitaji kutumia akili sio nguvu. Ukitumia nguvu wanakushinda nguvu. Ndio kama jana nimetumia nguvu kumkamata, ndio maana akanizidi maarifa. Wale wanahitaji akili, ndio maana leo nimekuja na kamba. Hii kamba kwa ajili ya kumpiga. Nikishampiga pingu zao za ukichatu, yule habari yake imeisha.
Ningekuwa na hela dokta, ningekuwa nishakugaia kabisa, sema mimi sina hela tu hapa. Unakumbuka hata mama mdogo ile siku ulivyomwambia nenda kakoge, alikujibuji? Mtu ambaye nenda kakoge anakuja kujibu, mimi nashe TV ya nini? Wakati nishachoka kabisa hapa. TV na kukoga na husiana nini?
Hapo sasa. Sasa huwa anapenda kuenda maeneo gani ili tujue kabisa tunaanza hapa kupita njia gani kwa ajili ya kuweza kumkamata.
Tunamuona kichaa kabisa, wewe sisi tukajua njia yake inayopita.
Jamani za saa hizi.
Salama, habari yako?
Sawa. Maana nasikia kama habari ya chizi eh? Nimekutana na chizi hapo bondeni hapo. Kanitimua huyo, sijui ndio huyo.
Yupoje?
Kavaa shuka la blue.
Ndio huyo huyo.
Kama rangi ya blue bahari, si blue bahari. Kanitimua. Yupo huko bondeni, nendeni.
Huku hivi?
Mkishusha hapo bondeni mtamuona.
Sivyo ameanza.
Asante sana dada.
Haya.
Yule pale yangu muone.
Ah, ndio.
Yaani ule muone ametoka nyumbani amekuja porini kukaa peke yake. Yaani ndio maana nakwambia mama, wewe siku tazo ukalala, unaamka kachukua kisu kakuua.
Dokta, unamwona jinsi alivyo pale? Kuchukua shoka na kukatakata vipande kitu kitendo cha dakika 2 yule.
Sasa yani mimi mnachonishangaza, mnachelewa kutoa ripoti mimi nije kumkamata.
Kwani dokta, sisi hatujakwambia kweli?
Jana ilishindikana. Lakini leo ndo maana nimekuja na kamba. Sasa sikilizeni.
Ndio.
Nataka nitumie professional yangu, maana mimi nimeajiriwa kwa ajili ya kuwadhibiti watu kama wale.
Sawa.
Mimi huko mikoa yote wananitegemea mimi kwa ajili ya kuwakamata na kuwaweka sawa. Mimi nikikamata napiga kamba begani nduki. Sitaki masiara. Twendeni.
Baki basi.
Tunamnyatia taratibu.
Haya, sawa.
Sawa? Ukifika pale nitakupa sasa mbinu ya kivita jinsi ya kuongea naye ili aweze kumzugazuga nimtie kamba, sawa? Twende taratibu. Wewe mwisho.
Mwisho.
Mwisho wapi? Yaani wewe jana nakufuata nikuchukue nikurudishe hospitali unajifanya umepona. Wewe umepona wewe? Umepona kwa akili hizo? Wewe hebu njoo. Sikiliza. Ongea naye kwanza, sawa? Yaani mzuge zuge nichukue kamba niandae kamba, sawa? Nenda ongea naye.
Anko, kumbe upo huko ndugu yangu, tena nyumbani ukale ugali bwana, umeiva kabisa. Unajua bwana ugali wa mama yuko kwa mtamu na ile nyama ya kuku.
Magari ya mikoani jamani yana kasi. Mimi nashuka.
Wewe ungepewa milioni 20 ungeweza kushona huu ukuta wewe. IST na kula mafuta bwana, bora vikombe. Wewe watu 300 hapa wote tulipo tulale kwenye hichi kitanda kweli? Unasikia Asha?
Asha.
Huyu Lameki muongo. Kachunge tu mbuzi, utauza Kariakoo nyingi. Mafuta ya taa.
Alafu anko, hapo bado hujapona, usijione kama umepona. Alafu nasikia hospitalini zimebakia sindano 2 tu basi. Kwa nini usiende ukamalizia? Ukiwa unakunywa juisi, soda, maziwa, chai. Si unaona?
Jumanne, afu nasikia eti dunia inaanzia kuisha Vingunguti. TANESCO wale kule msiwaangalie wananidai milioni 12 sijalipia kingamuzi. Afu wako na Majaliwa.
Sasa sikiliza. Nichukulie kamba. Nipe kamba.
Wale kule wale watoto ambao wananidai milioni 17. Mwajuma nishikie simu. Hii wewe mkamata.
Haki ya Mungu. Asante sana wewe ambaye umeacha kazi zako na kutazama video yetu, tunakushukuru sana. Na kama bado hujasubscribe basi bonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, na ukicomment utakuwa umetisha sana. Support yako ni muhimu sana kwetu. Asante na Mungu akubariki sana.